سيد الأولين وسيد الآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mafanikio yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni pale ambapo tutakapotambua na kujua kuwa nukta ya kwanza katika maisha yetu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ucha Mungu ni kitu kizuri katika vitu vilivyokuwa vizuri sana, na ukifikia daraja ya kuwa mcha Mungu, basi walillahi alhamdu, mambo yako yote yanakuwa ni rahisi na wala hayana shida na wala hayana tabu. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe nasi katika wale ambao watakaokuwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametubarikia, tuko katika siku tukufu, ni yaumul Jumaa, lakini pia tupo katika mwezi uliokuwa na kheri na baraka nyingi, si mwezi mwingine isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, ni jambo la kupendeza sana kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjalia kuwa naye ni mtu aliyefunga, lakini pia amehudhuria sehemu iliyokuwa tukufu, si nyingine isipokuwa ni msikitini. Walillahi alhamdu, kwa nukta zangu mimi na nyie ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia katika wakati huu, nitasema nanyi kuhusiana na anwani isemayo Uislamu unatupa raha. Uislamu unatupa raha. Kwa nini Uislamu unatupa raha? Hii ndiyo nukta ambayo mimi na wewe katika wakati huu akili yetu tuifungue, lakini pia moyo wako ufungue. Kwa nini Uislamu unatupa raha? Kule kutupa raha kwa Uislamu maana yake ni kuhusiana na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu mzuri sana, na ndiyo maana mimi nawe leo katika nukta chache sana nataka nikuulize, lakini pia nahitaji maswali haya kila mmoja mwenye akili timamu apate kujua kwa nini Uislamu unatupa raha. Moja katika nukta hiyo ni pale ambapo ndugu yangu, kwanza kabisa katika moyo wako na katika akili yako ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuteua kuwa ni Muislamu. Ni jambo la kushukuru sana kwa kiasi kikubwa sana, kwani ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ya kuwa sisi Waislamu ndiyo kitu ambacho tunatakiwa tushukuru sana, kwani Allah Tabaraka wa Ta'ala inawezekana kwa vile sharafu yake na utukufu wake Mwenyezi Mungu angetaka Abu Jahali awe Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka Abu Jahali awe Muislamu. Ametuteua mimi na wewe, na Abu Jahali ni mtu ambaye aliyepambana kwa kiasi kikubwa sana kumkinga na kumgadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini hakuweza kuipata shahada. Mimi na wewe tumezipata shahada. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, ni jambo ambalo kwa akili ya kawaida inatakiwa ufikiri zaidi, na kule kufikiri kwako inatakiwa uwe na muono mkubwa sana wa kuwa Mwenyezi Mungu wewe amekuchunga chunga akakuweka katika fungu la kuwa Muislamu. Na ndiyo maana miongoni katika aya ambazo tukiwa tunasomeana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala sisi tusife hali ya kufa sisi tufe tukiwa Waislamu. Yani hilo ndiyo kubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kauli yetu ya mwisho iwe la ilaha illa Allah, na tufe tukiwa sisi ni Waislamu. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Uislamu unatupa raha. Uislamu unakupa raha. Wewe mwenyewe jitazame hapo katika nukta iliyokuwa nzuri sana. Leo hii umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini umefunga? Lakini ulikuwa una uwezo wa kula, ulikuwa una uwezo wa kunywa, ulikuwa unaweza kufanya yote, lakini umefunga. Lakini leo hii